Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, kumekuwa na maneno mengi sana mitandaoni right now kufuatia shape ya Wema Isaac Sepetu, Tanzania sweetheart huyu, kupungua isivyokuwa kawaida. As you see right now, Wema Isaac Sepetu ndo yuko hivyo. Amepungua isivyokuwa kawaida kuanzia kichwa au kija mwili, ule msamwa na upo tena, zile hips ndo basi tena. So amepungua isivyo kawaida mpaka watu wameshtuka na kuhisi huenda kuna kitu ambacho Wema Isaac Sepetu amekifanya ili mwili wake upungue kiasi hicho. Maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni, huku wengine wakienda mbali zaidi na kusema kwamba huenda Wema Isaac Sepetu atakuwa amekatwa UTUMBO. Akozi kauli aliwahi kusema mwanadada huyu Mange Kimambi kipindi ambacho Wema Isaac Sepetu alikwenda huko nchini India, ilikuwa ikisemekana kwamba ni mgonjwa, lakini Mange Kimambi ndo akaja kusema kwamba kilichompeleka Wema Isaac Sepetu nchini India sio kingine bali ni kukatwa UTUMBO. Wema Sepetu alikuja kuicrush your point ya Mange Kimambi na kusema kwamba hakwenda kukatwa UTUMBO kama watu wengi ambavyo wanasema, ila yeye kilichompeleka nchini India ni masuala yake ya uzazi pamoja na maradhi ambayo yalikuwa yakimsumbua, so hakukubali hilo swala la kukatwa UTUMBO. Ebane, sasa this time around shape ya Wema Isaac Sepetu pamoja na mwili wake kwa ujumla umewashtua wengi sana. As you see, hivyo ndivyo alivyokuwa before, alivyokuwa mnene, then after hivi ndivyo alivyo sasa hivi, ni mwembamba isivyokuwa maelezo. Hizo hips hatuzioni, huo mwili hatuuoni, tumbo limepungua kabisa, usoni pia amepungua as you see. So sio mwili tu, mpaka uso pia umepungua. Sasa nikajaribu kusoma baadhi ya maoni ya mashabiki kuona wao wanachukuliaje ili swala la Wema Isaac Sepetu, uzito wake au mwili wake kwa ujumla kupungua. Je, wanaungana na Mange Kimambi kwa kusema kwamba Wema Sepetu amekata UTUMBO, au wanaungana na Tanzanian Sweetheart, tunamzungumzia Wema Isaac Sepetu, kwa kukataa kwamba hakukata UTUMBO, huenda kuna sababu nyingine ambazo zimemfanya akapungua. Twende tukasome. Tuanze na huyu anaitwa Saumu Waziri, akasema Mungu mbariki Wema Isaac Sepetu kwa wanaompenda na wasiompenda jamani. Pili, Wema usishindane na Mwenyezi Mungu alivyokuumba kwa ajili ya ushindani wa kusaka urembo, afanye yako ya kunyokee, mtangulize Mwenyezi Mungu utaona. So huyu aliandika kwa busara sana, sio mbea inaonekana. Huyu anaitwa Elizabeth Ruzige akasema si mchuzi huo, yani we dada kagombe umisi tena walai. Huyu anaitwa Brel Kiba akasema no, huyu aliweka emoji tu za kucheka. Huyu anaitwa Ariana akasema kiukweli hajapendeza, kama alikuwa hutaki ubaya ndo kauzidisha jamani. Wadada tuna shida gani? Shikamoo kaka zangu. So huyu anasema kwamba baada ya Wema Sepetu kupunguza mwili wake au baada ya mwili wa Wema Sepetu kupungua, cause hatuwezi kusema kwamba ameupunguza, huenda umepungua wenyewe. So baada ya mwili wa Wema Sepetu kupungua, yeye anasema kwamba hajapendeza au wala nini, huenda alikuwa anapendeza akiwa Bongo. Huyu anaitwa Tusichukuliane Poa akasema binadamu mbona hamna wema jamani da. Huyu anaitwa Piti Macha akasema kweli unamrekebisha Mungu alokosea kukuumba Wema, unachokitafuta utakipata. So huyu huenda pia naye anaungana na Mange Kimambi anayesema kwamba huenda alikatwa UTUMBO kweli. Huyu anaitwa au kuna kitu kingine amekifanya ili apungue, ila hajapungua ye mwenyewe kama hivyo. Huyu anaitwa Sam Laika TZ akasema bora angekatwa puru kuliko UTUMBO. Du, huyu naye pia anaungana na mambo ya UTUMBO hayo. Mimi sijasema kama amekatwa UTUMBO wala nini, no. Mimi yangu macho tu. Huyu anaitwa Mrs. Rashid akasema naona Wema alivyokata UTUMBO walikata na spring kabisa ya kutabasamu, maana pic zote anazopost sasa hivi no tabasamu. Huyu anaitwa Raima Doya akasema kwa kweli hajapendeza, bora angepungua kiasi, sio hivyo. Anasema kwamba kwa kweli hajapendeza, ni bora angepungua kiasi, ila sio hivyo.
So amepungua sana mpaka watu wameshtuka design fulani hivi. Huyu anaitwa Pointi Penti akasema tutakusikia tu sauti, maana utakuwa uonekana invisible. Vimbaumbau tunastahili kuongeza UTUMBO. So vimbaumbau tunastahili kuongeza UTUMBO ila sio kupunguza UTUMBO. Hayo ni maneno ya Pointi Penti. Huyu anaitwa Urembo yakasema yani utabaki skeleton, bora ukaongezewe UTUMBO tu, hakika emoji za kucheka. So watu wengi sana wanaamini hayo mambo ya kukatwa UTUMBO. Huyu anaitwa Susan Kimani akasema mimi napenda alivyokuwa mnene. So huyu pia anapenda alivyokuwa mnene. Sasa hapa watu ndo wananichosha akili cause kipindi alivyokuwa mnene kupita maelezo walikuwa kimponda kwamba ni mnene kama sijui nyumbu na vitu kama hivyo. Na sasa hivi amepungua tena, bado majungu ni pale pale kwamba walikuwa wakipenda akiwa mnene na vitu kama hivyo, ila wampendi tena akiwa mwembamba. Do. Huyu anaitwa Title Heaven akasema ukisikia uchawi wa Sumbawanga ule alodondoka Diamond Platnumz ndo huu sasa. So naye aamini anachokiona. E bana, sio siri Wema amepungua jamani. Huyu anaitwa Bwedo akasema wakumbuke kuna Mungu jamani. I don't know anamaanisha nini. Huyu anaitwa Suma Andondile akasema yani unene wake alikuwa anapendeza sana. So alivyokuwa mnene alikuwa anapendeza sana, sio hivi ambavyo yuko sasa hivi. Huyu anaitwa Besi 93 akasema yani mi ninavyowaza kwa sauti asija kafikia kwa Flaviana Matata tu. Oho, maana taratibu tu. Flaviana Matata ni mwembamba kupita maelezo. So yeye anasema kwamba asija kafikia kule. Ila sio ghafla hiyo tu, hata anayeharisha mfululizo wiki nzima hafiki huku. Haya, amependeza lakini. So naye pia haamini na kusema kwamba hata mtu ambaye anaharisha wiki nzima hawezi kupungua kiasi hicho. Huyu anaitwa Noela Tembe akasema hizo nguo kampa nani sasa? Huyu anaitwa Bonge 255 akasema sasa hivi kabaki na katako kachumbani tu, la Insta limekufilia huko. Huyu anaitwa Dihage akasema mimi nauliza hiyo dawa alotumia dada Wema aniweze kuitumia na mimi please, naitaka kabisa. So inaonekana huyu pia ni kibonge, that's why anataka hiyo dawa pia naye haweze kupunguza unene. Undercover yakasema jamani, what happened to Wema? Uwi jamani, ni kweli amekatwa UTUMBO? Hiyo bleda kama kweli kakatwa seriously, hii ni mbaya sana. I say lol au editing jamani, acheni hayo maneno yenu jamani. So huyo haamini anachokiona. Nenda kusoma comments za mwisho mwisho. Tumalize na huyo anaitwa Amina Hodhan Musa yakasema hii inaitwa gastric bypass surgery, yani tumbo ya chakula inafungwa. Do. Sasa tumbo ya chakula ikifungwa, chakula kitakuwa kinaenda wapi? Eti Amina, tujuze hapo. Jamani, huyo kaenda kibiolojia zaidi. Huyu anaitwa TZ Swag akasema yani kawa kama mjusi gorogojo, bring back our utumbo. Huyu anaitwa Rukia akasema she looks so bad, I like her when she was thick. Kwamba anaonekana mbaya sasa hivi, nilikuwa nampenda akiwa na mwili wake ule mnene. So huyu anasema kwamba alivyokuwa mnene alikuwa anapendeza. Sasa hapa watu ndo nawachoka mimi. Cause alivyokuwa mnene walikuwa wakimshauri kwamba apunguze mwili awe mwembamba. Right now mwili umepungua, wanadai kwamba amekuwa mbaya tena, so wanataka arudi kuwa mnene kama ilivyokuwa mwanzo. Watu hapa ndo nawachoka kabisa, mmenishinda tabia. Ebane, so hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki kuhusu kupungua kwa mwili wa Wema Isaac Sepetu. Wengi wao hupenda kumuita Tanzanian Sweetheart, huku wengi wakiamini zaidi kwamba huenda Wema Sepetu atakuwa amekatwa UTUMBO. Lakini kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kupelekea mtu kupungua mwili wake. Vitu kama mawazo, ukiwa na stress sana na vitu kama hivyo, mwili hupungua kwa kasi ambayo sio ya kawaida. And kumbuka tu kipindi cha nyuma kidogo, Wema Sepetu amekutana na matatizo ya hapa na pale. Tuliona baada ya ile video ya design fulani kama ya utupu hivi, akiwa yeye na future husband yule PCK kuvuja mitandaoni. Wema Sepetu alikutana na mabalaa kila itwapo leo baada ya TCRA kumfungulia kesi ambayo mpaka sasa bado haijaisha. Pia alifungiwa na bodi ya filamu kutoka nchini Tanzania. Mbali na hivyo pia aibu ya hapa na pale, so mawazo huenda yakawa mengi sana. Huenda ikawa pia mojawapo ya sababu ambazo zimechangia kupunguza mwili wake, ila sina uhakika sana, lakini yeye mwenyewe pia amekanusha hizo tetesi za kukatwa UTUMBO, so hajakubaliana na hiyo skendo ya kukatwa UTUMBO ili aweze kupunguza mwili wake. Mbali na mawazo pia kuna kufanya mazoezi. Mtu ambaye anafanya sana mazoezi anaunguza energy ambayo iko ndani, so mafuta yale pia yanatoka. Mbali tu na kutumia energy nyingi sana kwenye mazoezi, pia mafuta yanatoka na vitu kama hivyo. So mtu ambaye anafanya sana mazoezi pia mwili wake lazima upungue na kuwa normal. Sasa ni zamu yako wewe hapo. Maoni yako yakoje? Je, Wema Sepetu amependeza baada ya mwili wake kupungua au karibu? Je, wewe unahisi Wema Sepetu kafanya nini mpaka mwili wake umepungua? Niachie maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram and IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakumfanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.